KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mawaidha kwa ufupi yaliyotolewa na kijana wetu Ustadh Rashid Msuba yametosheleza na ni muktadha al-hal. Mwenyezi Mungu atupe masikizi ya kuyasikia na kuyatumia mapenzi watu kupendana. Na ni kweli
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا
mapenzi yake
محمد.
haya yote ni mapenzi ya Sheikh Shabani. Sheikh Shabani alitangulia kuwapenda watu na watu wakampenda. Wako waliompenda Sheikh Shabani akiwa hai, wako waliompenda Sheikh Shabani baada ya kuondoka. Na haya ni maneno aliyosema mwenyewe kwamba watakuja nipenda wasionipenda. Akituambia sisi kila asionipenda atakuja nipenda, kwa sababu sasa hivi hawezi kunijua. Akaulizwa kwa nini, asema hata ukiangusha ndizi kama kuna simba atakimbia kwanza, kwa sababu ghafla ni mbaya. Mimi nimekujia watu ghafla, nikawa naondoa mambo ambayo wenyewe wamezoea, sasa lazima watu wamsikie, lakini alafu kwa sababu ni wanadamu wana akili, watakuja nipenda. Sheikh Shabani, ndugu zangu, leo ni siku yake ya kutaja, kesho ni siku ya Hijra. Hii ndio siku ya kutolewa mawaidha kidogo, alafu ataje Sheikh Shabani. Kama hatumtaja basi hatumfanyia wema. Sheikh Shabani ni mwanachuoni aliyetolewa sadaka na ndugu zake Bwana Hariri Muhammad, Allahumma lahu warhamhu, na ndugu zake wa sita, sio wa sita ni Sheikh Shabani. Mzee Hariri ndiyo mkubwa, akafuatia Bwana Hassan Hariri, akafuatia Said Hariri, akafuatia Sheikh Shabani na Sheikh na lakini alitoka mbele ni Sheikh Shabani, alafu mwisho akamalizia Mzee Kasim. Lakini hawa watu walifiliwa na baba yao wakiwa wadogo sana, Marungu. Mzee Hariri ndio mkubwa kubwa, wenzake wote wadogo ni wadogo wadogo. Akawakusanya ndugu zake mapapani kutoka Marungu mpaka Makizari, wengine kutembea akifika hapa na hapa akaa. Mzee Hariri achukua huyu apeleka kule, arudisha, achukua huyu arudisha kule, achukua huyu apeleka mpaka amefika Makizari. Wakati huo hakuna magari. Alipofika Makizari, Mzee Hariri alifanya kazi ya kuwagawa ndugu zake, hawakuwa na ndugu yao wa kike. Akamchukua Sheikh Shabani na ndugu yake Said Hariri, hawa aliwapeleka kijiji cha Manyinyi kwao, na ndugu yao mmoja, mwanamke mmoja akiitwa Mama Ngoma, waweka pale. Akaja akamchukua Mzee Hassan akampeleka Mwamande kwa Mzee Simba Mwakigogoro. Akaja akamchukua Mzee Kasimu akampeleka Majani Mapana kwa Sheikh Muhammad Isa. Akamchukua Mzee Sarai akampeleka kwa Mzee Ali hapa kwa babake Abdali. Akamchukua akaondoka yeye mwenyewe akaenda Kirimba kwenda kutafuta mikonge apate pesa awasaidie ndugu zake, ni maskini mayatima. Walikaa muda mrefu, anawatembelea wote, akipata shilingi zake ngapi anawatembelea. Lakini siku aliyofika Manyinyi akawakuta ndugu zake wale wawili, Saidi na Sheikh, Mbaya ya maisha. Mimi sijazaliwa. Mzee Said, Mzee Hariri aliwaomba wale akawaondoa, akamchukua Mzee Said akaja akamweka Makizaro, akamchukua Sheikh Shabani akampeleka Chabulani kwa Sheikh Muhammad bin Salim, lakini anakaa Mtimbwani kwa kina leo pamoja na Mzee Said Kanuni, anasoma Chabulani mwenyewe akarudi zake kwenda kufanya shughuli zake. Hawa huko na hawa, kila mmoja ana shughuli zake, yule anasoma huko, yule anasoma huko. Sheikh Shabani alikaa miaka 15 akisoma kule Chakachana, mpaka hali ya pale Mtimbwani ya maisha ikawa haieleweki. Mzee Said Kanuni ana safari safari, na pale anapokaa kwingine pale maisha si mazuri. Akawa anasaidiwa na rafiki yake Sharifu mmoja akiitwa Sharifu Moto, alikuwa ni Sharifu, alikuwa na matendo. Akamchukua Sheikh Shabani akawa anamsaidia naye, ana kazi mara kwenda Dar es Salaam, mara Kaduna. Sheikh akawa sasa ana hii kwa juu juu. Mzee Hariri alipokuja akaelezwa na ndugu yake, akamchukua mpaka kwa Sheikh Muhammad, akamwambia Sheikh, anamwambia ruksa huyu kijana ameniambia anataka aende Mombasa kasome. Sheikh Muhammad kwa kumpenda Sheikh Shabani alikataa, lakini aliambiwa na mama yake, hapana, usimkatalie huyu. Sheikh Muhammad mama yake alikuwa akimpenda Sheikh Shabani sana. Maneno haya napata mdomoni kwa Sheikh Shabani. Akamwambia hapana, kama ulivyotuliwa fatha wewe ukaenda Mombasa, mtilie fatha huyu mtoto. Sheikh Muhammad akamtilia fatha Sheikh Shabani, akaondoka akaenda zake naye hapa, alafu Sheikh Shabani akaenda Mombasa. Kafikizia kwa Sheikh Sultan. Kwa Sheikh Sultan pale alikaa miaka miwili Sheikh Shabani anasoma. Sheikh Shabani baada ya kuona hali ya pale Sharifu wana msafara na huko na tiba mara tiba hapati masomo, akamwambia Sharifu, naona shughuli nyingi, akasema hata mimi mwenyewe naona. Akamchukua kwa mkono wake Sheikh Sultan akampeleka Lamu kwa kaka yake Al-Habib Sayyid Ali Ahmad Badawi, akamkabidhi Riyadh, akamwambia msomeshe huyu kijana, mimi nilikuwa namsomesha lakini shughuli zangu ni nyingi, kaka msomeshe huyu. Sheikh Sultan akakaa, Al-Habib Sayyid Ali akakaa pale, akamwita mwanawe Ba Hassan, wakamtilia fatha. Al-Habib akamtilia fatha yule, alimsomesha kama kiasi cha wiki moja, akamwambia Ba Hassan msomeshe huyu. Ndio elimu ya mikati Sheikh Shabani kaipata pale, akasoma pale miezi 6. Hali ya chakula cha pale Riyadh ikawa hakiendani na mwili wake Sheikh Shabani, maana maradhi, akila pilau ni mgonjwa, akila ugali ni mgonjwa. Sheikh Shabani maisha yake yote ilikuwa chakula chake ima muogo ama wali uliopikwa kwa nazi, na ukiupika kwenye sufuria ya shaba pia hauwezi. Akaleta salamu huku kwamba jamani, mimi nimeshindwa kwa sababu ya kadhaa kadhaa kadhaa, Riyadh nimeshindwa kwa chakula, lakini kuna madrasa hapa ya ndugu yake Sayyid Ali Ahmad Badawi ambayo inaitwa An-Najah. Hii madrasa inasomwa kwa pesa, kwa kulipwa, inasomwa kwa kulipa shilingi 60 kwa mwezi, shilingi 60 sio 60, shilingi 60 za Kenya kwa mwezi. Mzee Ali akawakusanya ndugu zake, sasa ameshakuwa wakubwa kubwa sasa. Sasa hivi anaanza kutafuta barua kwenye machinjio humo na nini, akawaita akawaambia, ndugu yenu kafikia hatua hii. Wakakubali, mwambie asome, tutatafuta. Watu watano tu hao. Mzee Hariri akawa anafanya kazi kule, hawa nao wanatafuta. Ikifika mwezi watu wamechanga, zimepatikana shilingi 60, anapewa mzee Kasimu Hariri. Alikuwa ni mjanja mjanja tayari hapa, ameingia mambo ya kwenye viwanda vya mpira, anakwenda Mombasa, anapanda gari za rafiki zake, anakwenda Mombasa, anafikizia, anapofikizia kwa mzee Yahaya Mgota, alafu anapelekwa kwa Sheikh Sultan, anakwenda zitoa zile pesa Sheikh Sultan anazitoa zinakwenda Lamu kwa mzee Mwinyi shilingi 60. Najahi pale ndipo aliposoma Sheikh Shabani, ndipo aliposoma Al-Habib Said Muhammad Beidhi, ndipo alipopita kusoma Sheikh Mwinyi Baba, ndipo aliposoma Rafiki yake Sheikh Shabani akiitwa Mas'ud ambaye alikufa hapa Babati. Masharifu wengi mnaowaona hao wamepita pale. Mwalimu ni Al-Habib Said Ali Ahmad Badawi, mzee mwenye pamoja na ndugu yake Said Hassan, wana madrasa ile pale Riadha na ile kule ni tumbo moja, lakini pale wana Najahi, hapa kuna Riadha. Alisoma pale Sheikh Shabani. Baada ya kuondoka Riadha alikwenda soma miaka 5. Miaka 5 na ile 6 Riadha ni mingapi? Ni 5 na ile 6. Na ile miaka 2 ya Mombasa, miaka 7 na miezi 6. Sheikh Shabani akamaliza masomo pale, akakusanyiwa mpaka Al-Habib Said Khatami pia alikuja kutiliwa fatha, akatiliwa fatha miaka 7 ile na nusu, akafanywa sherehe kidogo pale. Sheikh Shabani akaondoka yeye na ndugu yake Saud. Saud akaja kaishia Mombasa kwanza, Sheikh Shabani akaondoka. Alipokuja ndugu zake, na hivyo mzee Kasimu ana kazi mbili, ilikuwa kupeleka pesa na ashona kofia yake mwenyewe mwenyewe, anapompelekea yule apelekwe Sheikh. Wamepata shida kubwa sana na watu hawana dada, watu watano tu walimsimamia Sheikh Shabani. Alipokuja Makizaro akawaita ndugu zake wale watano kwanza, familia, akawaambia ndugu zangu, nimekuja, nimesoma, Mungu amenipa elimu kwa Sheikh Muhammad miaka 15 na ile kule miaka 7 na nusu. Miaka mingapi? 22 na nusu ndio miaka ya Sheikh Shabani. Akawaambia nimekuja na elimu wazee, nimepeleka, mmetoa sadaka, mmenitoa sadaka, mimi nimetoa mwanga, nimekuja na elimu aliyonijalia Mwenyezi Mungu, lakini sina pesa, mtanisimamia nini ndugu zangu? Sheikh Shabani akasimamiwa tena na ndugu zake pale Makizaro. Ni mwaka 67 mwezi wa 7 imefunguliwa madrasa Makizaro pale. Mimi nimetoka Livu Bamba, nimekuja hapa, shemeji yangu akaniambia Sheikh Shabani unamjua? Na simjui, ni rafiki yangu mcheza mpira, anafungua madrasa kule zetu. Akanichukua Silai mpaka kule. Hiyo siku alifungua madrasa. Mashehe waliohudhuria pale, Sheikh Muhammad Ayubu alikuwepo.
Allahu Akbar.
Mashehe waliohudhuria pale, Sheikh Amiri bin Jumaa alikuwepo. Mashehe waliohudhuria pale, Sheikh Twali bin Muhammad alikuwepo. Sheikh aliyekuwa na udhuru wa kibinadamu ni Sheikh Suleiman Bana, alikuwa na udhuru wa kibinadamu. Sheikh Hussein Buda alikuwa na udhuru, alisafiri Moshi. Sheikh Muhammad bin Salim alikuja na mwanawe Kijata ambaye ni Sheikh Ahmad, amemshika mkononi, akamkabidhi, akamwambia Shabani, nakukabidhi huyu ni akhera, mimi nipo madrasa inafunguliwa. Mpaka madrasa pale mimi nikaondoka, nikabidhi Kubamba kuendelea, lakini akili imeshanigonga kwa mimi sasa nataka nikasome kule. Nikamfuata mwalimu wangu Sheikh Hassan bin Khalfan ambaye ni baba yake na Shabani, ambaye ni mwalimu wangu wa pili baada ya Sheikh Said Shami baba kwa Marongo, alafu nikaenda Makoto kwa Said Said. Hawa wote ni ndugu wamesoma kwa Sheikh Muhammad Salim na Sheikh Shabani, wote ni ndugu mmoja wamesoma kwa Sheikh Muhammad Salim. Nikamwambia nataka nikasome kwa Sheikh Shabani. Asema oh, Sheikh Shabani mimi ni ndugu yangu kusoma naye. Chukua barua hii ukampe, ukasome kwake tu, ukishindwa njoo rudi zako. Akanipa mbili. Ukishindwa kwa Sheikh Shabani rudi huko. Maana ilikuwa mimi nasikia pale nilipofunza. Kweli kaenda, lakini nilipokuja barua ile nimeficha kwanza, nikafanya kibarua Lelosh. Yaani nipate nguo, nafanya kibarua Lelosh pale wiki napata shilingi ngapi? Nikanunua nguo, kanunua miwani mizuri, miwani mweupe sana. Sheikh Shabani hanijui, nafika pale Sheikh Shabani anajua mimi ni mrangi, lakini mimi namjua kwa sababu wakati tunasoma Bamba tunakwenda maulidini kwa Sheikh Muhammad, wale ndio wakubwa zetu wanacheza zafa, sisi tunachukua vimwenye vya moto pale zikiletea kwa hapa, namjua yeye kunijua. Sheikh Shabani akanipokea. Nilipotoka kule sasa, baada ya kumaliza kupata nguo nikapelekwa na Tulapata, akanipokea. Akaniambia umesoma wapi? Nimesoma Bamba. Kwa nani? Nimeanza kwa Sheikh Said Shami bin Mwarongo. Sema oh, Said Shami namjua. Na wakati huo Sheikh Shabani anasema Kigunya. Na muhisi Sheikh Shabani, Sheikh nimesoma naye.
Alafu nikamaliza kwa Sheikh Hassan Fatma, namjua pia mweupe, nimesoma naye ndugu yangu, akanipokea. Ninasoma sasa. Sheikh Ahmad ana miezi miwili pale katangulia, yeye ndio naibu mudir. Sheikh ni mudir, yule ni naibu mudir, lakini akasoma mwalimu mdogo, mimi nikawa ni mwisho. Sheikh akanisikiza Qur'ani mpaka alipomaliza kama Qur'ani yako sasa, Sheikh Muhammad wewe haina neno, kawa nasaidiana kusomesha. Siku ya kama wiki moja, mzee Ali akatoka Manyinyi anakuja ananikuta mimi nasomeshwa na Sheikh Shabani, nimekaa ananiangalia mzee Ali akaniangalia sana mpaka tumaliza. Akamaliza, Shabani, wamjua huyu? Sema huyu ni kijana ametoa rafiki yangu, nadhani ni kijana yule Kirangi huyu. Akasema hapana, huyu baba yake ni yule Zuberi Maindi aliyekuwa akitusaidia kule Manyinyi, huyu ni Mdigo. Wallahi Sheikh Shabani aliacha kusomesha, akamwita Ahmad. Palikuwa na mzee Shanga, palikuwa mzee mmoja kwa Makuluzo, walikuwa katika fatha nyingine. Akasema wewe na huyu mwenzangu na mwenzako Ahmad sio wanafunzi wangu, nyinyi ni ndugu zangu.
Salieni Mtume Muhammad.
Wewe Ahmad ni ndugu yangu sababu heshima hii nimepata kwa baba yako. Wewe Salimu ni ndugu yangu sababu baba yako alinifanyia Manyinyi, siwezi kuyalipa. Anajua mwenyewe, lakini alikuja na njia. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu. Kama mimi na Sheikh nasoma pale. Akawaita ndugu zake, akawaita kwa Makizaro. Akasema wazee wa Makizaro, ndugu zangu mmezungumza nao tayari. Sasa tumeweka madrasa, lakini nataka mpatane, kila asiyepatana mwenzake. Hii ndio sera Sheikh Shabani alikuja nayo. Kila mahali anapofungua madrasa lazima watu wapatane. Wakikataa kupatana, yuko tayari kwa madrasa. Hii kwa sera yake. Watu wa Makizaro asiyepatana mwenzake wakapatana hapa, tuwapate pale, tukaendelea kusomesha mpaka ilipofika wakati sasa kufungua madrasa, akataka akaenda Manyinyi. Watu wa Manyinyi wakamwambia tunataka madrasa. Kaambia siweki madrasa, watu wa Manyinyi hampatani nyinyi walio Vunde na Manyinyi hawaliliani, hata walima hawaliliani, Karamu hawaliliani. Kama mnataka mkutano, wakaitwa kwa Vunde, watu wa Manyinyi pale na Manyinyi pale, kama pamoja nyumbani kwa mzee mmoja Salim Bega Bongo. Akawaambia nyinyi nyote walio mpatane, sababu yake ni kama mnataka niweke madrasa patana, kama mnataka nitaondoka. Wazee wa Vunde mmoja akanyanyuka akatoa visa aliyofanya watu wa Manyinyi. Mzee wa Manyinyi akasimama akatoa visa aliyofanya na watu wa Vunde. Wakanyanyuka wakapata kama vile Aus na Khazraj, wakakushikiana mikono, watu wakalia wale wazee. Sheikh Shabani anasema madhali mmekubali kupatana, sasa naweka madrasa. Akaweka madrasa Manyinyi ya pili badala ya Makizaro. Mimi nikawa Manyinyi nafundisha, Ahmad akabaki pale. Baada ya mwezi ule ule akaja mwenzetu ambaye alikuwa kule Lamu anasoma, lakini Sheikh Shabani alipomaliza anarudi, ule mpaka ukafungwa wa Kenya na Tanzania. Sheikh Muhammad Bakari alikuwa kule, kapelekwa na Sheikh Muhammad Ayub kuna somo kwa Dar es Salaam, akaagwa na Sheikh Shabani. Mimi narudi nimemaliza kumaliza mwezi mmoja tu mpaka ukafungwa. Kuna kijana mmoja wa Singida alipo kule, akarudi naye yule Sheikh Muhammad Bakari. Alipofika Horohoro akamwambia Sheikh, ukifika Mtanga nipeleke kwa yule Sheikh aliyemaliza kule. Sheikh Muhammad Bakari hakuwa na khiana kwamba mpeleke Tamta, akaja naye moja kwa moja mpaka Mkizaro barazani kwa mzee Makopa pale tunasoma. Naingia naye akasema Sheikh akamkiana, ndugu yangu huyu bwana ulimwacha kule Riadha, lakini kanaambia na mpaka umefungwa, kanaambia nikuletee wewe nije nikuletee nimlete kwako. Sheikh akashukuru akapiga Fatiha Juma, akawa ni mwenzetu wa tatu sasa baada ya mimi na Ahmad na Bwana Juma. Ikatokea madrasa nyingine ya nne nenda Magodi. Kwa Magodi wakamwita Sheikh, ndipo kulikozaliwa mama yake kule Magodi. Akawaambia siweki madrasa mpaka mpatane, wapangeneni na Bichatina wapatane. Watu wakapatana wakalizana. Sheikh Shabani akaweka madrasa. Ikawa Juma anakwenda kule, mimi nakwenda Manyinyi, Sheikh anabaki pale. Madrasa ya nne iliyofuata ni Kiongwe. Madrasa ya tano ikawa Pangarawe. Madrasa ya sita ikaja ikawa Gombeni. Mpaka ilipokuwa shika sawa sawa. Sasa Sheikh sasa akaanza kazi ya kutembelea vijiji, Mpaka ilipofika kwenye mwaka 80 kama na mbili, Sheikh akaanza kutembelea kijiji baada ya kijiji, mguu wake mguu wangu, hakuna jibu ambayo Sheikh hakugusa kwa mguu wake, lakini sera yake ni watu wapatane, tujenge madrasa kwenye kitu kimoja, mpatane, muondoe tofauti zenu. Hakuna segeji ambayo kutembea Sheikh kuanzia VM Chalikani, Dehe, Monga, yote Kwale mnatembea. Ikifika pale hata kama shilingi 10 Sheikh atachukua zile zile mpaka jigo nzima, hakuna ambapo atakukanyaga tena Sheikh. Wakati mwingine saa hizi ndio tunarudi kutoka huko na basketi tena, Sheikh anatembea na basketi tu, hakuna pikipiki. Mimi na basketi yake na mimi na basketi yangu. Alhamdulillah. Kumaliza Sheikh akaanza harakati za kutafuta kiwanja. Tukapata kiwanja pale Mzalendo, tunakata minazi, tukaja tukanyang'anywa. Jua hili hapa, wakaja watu wasema ondokeni hapa, kiwanja sio cha Waarabu, Waarabu sio fitna. Bwana mmoja alikuwa makemkemo hapa, akatulia fitna pale, tukanyang'anywa. Umeshakata minazi. Akalala shekhe na huzuni sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasema nimeota mimi nimekwenda mahala nikamwona Alhabibu Said Ali Ahmad Badawi. Ndoto hii ima aliota shekhe ama aliota Muhammad Kibaya. Akamwambia shekhe, kaota hapa, kamkaja hapa mipera mitupu na miembe hapa. Watu ukisikia Tanga kuna mtu kauaga ukija utakuta yuko hapa. Hapa ilikuwa ni watu wanauawa. Lakini shekhe akaota akamwona Alhabibu Said Ali kakaa pale na kiti, akamwambia unatafuta nini Shabani? Nataka kiwanja ni madrasa. Akamtilia fata, akamka. Akamwambia Muhammad Kibaya tukaangalia pale mara. Akaja shekhe akazunguka mpaka kuangalia, sema oh, panafaa. Akamwambia mzee Rashid Mfaume Mtemba anafanya kazi nini? Kapatafuti hapo mahala. Je, hakuna? Alipofika akaja akasema hakuna, hakuna mtu. Haraka haraka, upesi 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 upesi, tukakaa kikao manispaa. Angalia Uislamu sasa. Madiwani wamekaa Waislamu wote, barua zimepelekwa kwamba Waislamu Sheikh Shabani nataka pale mahala ya ndugu zako wajenge. Watu walikataa, baadhi ya Waislamu walikataa, baadhi ya Waislamu walikataa. Kikao kilifanywa wiki nzima mpaka siku ya mwisho. Siku ya mwisho mzee mmoja Sheikh Abdallah Jambeni ni diwani, akaungana na mkurugenzi ambaye ni Muislamu, akasema lazima wapewe watu. Wale madiwani akasema wale ni katikati ya mji, wale hawana pesa. Akaambiwa hakuna shehe hapa Tanga alikuwa kiwanja kwa pesa. Mkurugenzi akaungana na Sheikh Abdallah Jambeni, tukakubaliwa kupelekwa. Ikabaki sasa saini ya kwenda kiliwa saini hapa BAKWATA. Tukafika pale BAKWATA ni pakali kweli kweli, saini itwe BAKWATA ama itiwe na mwenyekiti wa wilaya. Basi tutakuja kesho, tutakuja kesho, tutakuja kesho, tutakuja kesho. Unajua mambo ya binadamu tena. Mzee mmoja anaitwa Magambo akasema natia saini mimi kama Magambo. Mzee Magambo, watu wa Tanga mnamjua, akatia saini kwamba sasa twende Dar es Salaam, twende tukasajiliwe. Sheikh akaondoka na ndugu yake Mzee Tuano, wakaenda Dar es Salaam. Wafika Dar es Salaam, kuingia kwanza BAKWATA, kueleza maneno yake mpaka mwisho tukakataliwa. Sheikh akamwambia hapana, pale mahali tutapataka sisi pia. Haiwezekani kabisa kupapata pale. No. Sheikh ametoka na ndugu yake Yohana, wakaenda wakalala. Asubuhi wakaenda leni, wakaenda wakazungumza, wakaambiwa kuna siri moja, mimi naweza kupata kushika, naweza mkajidhamini wenyewe. Si nilikuwa mnatafuta dhamana, naweza kujidhamini wenyewe. Akafanywa haraka haraka pale, haraka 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 haraka. Sheikh akapata dhamini, akaitwa Mzee Saidi akaenda, akaitwa Mzee Rashid Mfaume akaenda kule, wakajidhamini wenyewe tayari. Wakaenda sasa, pesa za kupata muhuri wa siri hawana.
Kenda kwa mzee mmoja kwa Maharage Juma kumweleza mpaka mtu, Shabani chukua shilingi 4,000, 4,000 pesa nyingi kweli kweli. Akaenda kutengenezewa asubuhi Moshi mwaka 84 shekhe ile ya kusajiliwa sasa 81, akaenda akapata usajili rasmi. Akaja shekhe sasa akaanza kuwaita watu sasa, haya jamani, usajili huko, fanye kazi sasa ya kuchapisha miembe shekhe, mwembe apata kama hivi, tinga pesa za tinga hakuna. Wajigo kutoka Magodi waja na miguu hapa kutoka Simba, watoka Gombero na miguu waja hapa, watoka Madudu gari hakuna, watu wote wanakuja Pangarawe wanachimba shimo. Shekhe yuko ndani ya shimo huko, kama sio shekhe. Siki ya miembe yaangushwa na shoka mpaka maliza uwanja umeshafika. Sasa shekhe akamwambia sasa tunaanza kutembea tena. Shekhe akaondoa mguu wake na wangu, tukaenda Lushoto mwezi wa 6. Tena Lushoto hiyo sio ya leo, sasa hakuna baridi, kuna joto. Tunafika Lushoto, paingia Lukozi kwa mzee Atiki, tukapokewa na mzee mmoja anaitwa Said Salum Kwaro, na mzee Atiki anatupokea. Hawa wazee Mungu awarehemu, hawa walipata shida sana. Hakuna baskeli, hakuna pikipiki, hakuna gari. Kutoka asubuhi saa 12 pale tukapanda milima yote kufika mpaka Longoi kwa Sheikh Abbas, lakini mpaka kwarudi saa 2 usiku. Asubuhi twaoka waenda mpaka Mbaru kwa Sheikh Sufiani, waenda mpaka kuna Tambo. Kuna ndugu yake mmoja alisoma naye Lamu, ana mke wa kusharifu pale. Tunaenda mpaka Gologolo, tumekwenda mpaka Mlunguni, tumekwenda mpaka Mbuguni, tumekwenda mpaka Mlifu, tumekwenda mpaka Mbalawei, tumekwenda mpaka Mambo, mpaka Mambo leo Madala, kote tumefika huko na miguu. Wale wazee tunao wamechoka wale wazee. Kule Mbale kwa Sheikh Sufiani, ndio Sheikh Sufiani akakataa, nendeni mrudini nyinyi, au Sheikh Shabani akakaa. Tukakaa siku 5 pale juu ya mlima kule. Sheikh Shabani akakabidhiwa mzee Sufiani, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wale mashehe wote wale walikuwa ni mashehe zake. Akasema Shabani, ingia Lushoto, ila udhi usio na wasiwasi mwanangu, nimekupokea, uje unisaidie mimi nilifika kama haya sasa hivi, nimekusaidia, karibu Lushoto. Shabani akaitwa Sheikh Abbas, akaja kule, kama unamuona Sheikh Shabani, raha ya Sheikh Abbas mwisho wake akaja akamchukua huyu akampeleka Longoi, akamweka madrasa pale. Sheikh Sufyan anasema Shabani, hata nikifa ndio Lushoto. Kawaona watu Lushoto na wanakuja wengi, wana kumbukumbu hawa, wana asili. Sheikh akawatembelea masheikh wote. Sheikh Kasim Kelimo akamtembelea, alikuwa na ndugu yake mmoja Mlunguni pale, alisoma naye Lamu kule pia, Hussein, wote akawatembelea. Tumetembea Lushoto mguu baada mguu, mguu baada mguu. Ziara ile baada ya Sheikh Shabani kuondoka, Wasambaa wote wakakubali. Hatukifanya ziara kama ile mpaka juzi za Sheikh Muhammad Ali kwenda kufanya ziara siku 8, kutembea na miguu milima yote juzi. Wasambaa wana haki kujivuna na Maawa, Wajigo wana haki kujivuna na Maawa, Wazigua wana haki. Amemaliza sema sasa lengo langu kabla ni Handeni, umri umefika, aende Bonde na Handeni. Sheikh Shabani haya yote aliyofanya, anasema ndugu zangu wale ni mkono wangu wa kulia, akinamaanisha Alili, Hasani, Saidi, Kasimu, Sarai. Asema ndio mkono wangu wa kulia. Leo mtu anaweza kukaa hapa mkana Alili, unamjua Alili historia yake, wamepata kubwa. Alafu akasema mkono wangu wa kushoto ni Waislamu. Ndio ile Maawa akaenda akaisajia akipa jina gani? Maawa Islam, mkusanyiko wa Waislamu wote. Si madarasa ya mtu hii, ni madarasa ya watu wote. Waislamu wa Lushoto, Waislamu wa Pangani, Waislamu wa aina zote, bora ni Muislamu, mawa ni ya kwake. Sheikh Shabani kama na khiana angesema mawa ni Islam, basi kawa yake yeye, basi mwenyewe ya kulipiwa na wanawe. Asema hii alipokuja na register akawaita watu wote, akawaita hapo Mwembeni hapo, na mnaiona register maawa yenu nyingine maawa, watu wakachanga, wallahi Sheikh Shabani amekufa msikiti Lenta. Sheikh Shabani amekufa ile madrasa kule Lenta, hakuna hela mtajiri hata mmoja aliyekuja pale, ni hela za Wasambaa kule. Samahani, nilikuwa nachangisha Sheikh, yaani senti 5 ya Semsuri, mwejua wazee, senti 5 Semsuri mtu wake nasema chukua salimu, zikifika 20 nasema toa riski, zikifika 20 shilingi 1000 toa riski. Wajigo, Wasambaa, Wazigua ndio waliosimamia kujenga hiyo msikiti mpaka kwenye lenta na ile madrasa babu ya lenta. Baada ya kufa Sheikh Shabani, Sheikh Shabani anakufa, anasikitika, mimi nimefika hapa maskini watu wangu, analia mapenzi na watu wake, watu hao. Sheikh Shabani alikuwa ni mpenzi wa watu, akipenda watu, lakini anasema watakuja nipenda wasionipenda nikifa, na wengine watakujalia kaburini, watu watakujalia kaburini pale. Hauli ya kwanza kama hii, watu watakujalia kaburini pale, wale ambao walikuwa wamependa Sheikh Shabani. Sheikh Shabani amefanya makubwa, alafu akashukuru. Mimi kama sikuwashukuru ndugu zangu, akawaambia nimekuja na elimu, sikuja na pesa. Pesa zenu nyinyi Wasambaa, pesa zenu nyinyi Wadigo, pesa zenu nyinyi Wazigua, pesa zenu nyinyi, na sitaki kumfuata Mwarabu hata mmoja nimwombe msaada. Alisema hivi, sitaki kumfuata Mwarabu, akitaka na pesa zake ajalie, lakini sitomfuata kwa sababu anajua dini. Nafuata hawa maskini hawa, na nataka pepo nyinyi Wadigo wataka, Wasambaa mtaki pepo wataka, jengeni. Sheikh amekufa, ile madrasa ilikaa miaka 10 mpaka shekhe akaita watu eti tuwezeke na makuti, aanze kuangalia banda lile, kaambiwa utafungwa sasa hivi na manispaa pale, manispaa sio kukubali kutia makuti pale. Angalia kazi ya Mwenyezi Mungu. Shekhe huyu Muhammad Ali, mimi ni mdogo wangu, lakini ni bosi wangu. Akaangalia, akahangaika mpaka akaenda akapata mahala, akapata pesa milioni 10 akazileta, akaniita mimi Salim Kasim Zaiduni, watu watano sisi tukakaa juu, ninataka pesa hizi pale, pesa hizi zina sharti kadhaa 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 kadhaa. Tukasema hivi, almarhum Salim Kasim akasema hivi, Sheikh Salim Kasim, mzee Maji asema kwanza tukate kidogo. Mzee wa kazi kaambia hapana, kupata kidogo tena. Sheikh Salim Kasim akasema hapana. Shekhe akatoa rai Sheikh Salim, tumtafute mtu mwenye pesa tumpe hizi pesa atujengee, sisi tutauana. Marehemu Sheikh Salim Kasim, tutafute mtu mwenye pesa tumpe hizi pesa, akitudhulumu haya atujengee. Kweli Sheikh akakubali, mimi nikakubali. Mzee Maji akasema mna tabu nyinyi sana. Kweli tukakubaliana, tukamuita Sasi. Sasi tukamuita, tukamwambia mzee Sasi, pesa zetu tujengee. Kweli Sasi akatujengea, akaezeka ile, akatia madirisha na kila kitu, alafu akasema ile inakuja hivi na mimi najenga yangu sadaka ya baba yangu na mama yangu. Alipoijenga mpaka ataka kumwaga zege, akahama kahama, akapata msafara kwenda zake wapi? Kahama mbao mpaka zikaoza, lakini kule kamaliza kote msikiti huu juhudi za shekhe. Akaanza tena Shekhe Muhammad Ali huyu, watu wanakaa kamdharau, sema kaka hana kazi, hana kazi huyu. Mimi kama sio huyu singekuwepo hapa. Hapa sisi tuna idara hizi mbili, kuna idara ya uongozi, kuna idara ya taaluma. Huyu idara yake ya uongozi, serikali yote apambana nayo huyu. Ukija mtu yeyote kama na jambo la serikali, usiniulize mimi kwanza nishafungwa, naogopa. Nishafungwa mimi.
Aenda nampeleka Makizara kwa huyu shekhe, amepata shida. Mbona hakai akasomesha, akasomesha mpaka akapata kuku na kuanguka huku na huku. Alikuwa alikuwa kubwa bastola, alitaka kubwa bastola kwa sababu ya haya majengo. Mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo na huyu Sheikh Muhammad Ali ni mdogo wangu kiumri, nakwenda pale mimi na mwenzangu Sheikh Ahmad namlea huyu, lakini maawa tuna miaka 54. Mimi sasa huyu mwaka 54 unakwenda 55. Maawa kusomesha maawa mimi ni miaka 40 taslim. Kuwa mudiri kwa ajili ya kufanya Shabani mimi mwaka 36. Mwenzangu ni baada ya kuwa Sheikh kufa tukamchagua Sheikh Muhammad Jamil. Mimi na Ahmad ndio tukamwambia Sheikh Muhammad Ali utakuwa shekhe wetu wewe. Alikataa huyu Manyinyi. Kina kaka nyinyi mmenisomesha nyinyi, nyinyi ndio wakubwa zangu, mimi siwezi lolote. Kamwambia wewe utaweza, uwaweza, utaweza, utaweza. Sisi kwa kaza zako kweli. Tangulia ukishindwa na kuja huku nyuma. Yetu tangulia sisi tukishindwa. Alikataa kwa maana lazima tukaondoka. Wafika msikitini tumekaa pale Manyinyi, mara tuambiwa anakuja kijana naipo kwa mzee Ali. Mungu amejaa kabisa pale, Sheikh amezikwa kama jana. Kafika pale watu ni wengi. Nauliza Sheikh Ahmad, Sheikh Muhammad, wale watu wamefanya nini pale? Na Sheikh Shadhi, Sheikh Ahmad akamwambia wale wanangoja chakula pilau. Tunawaambia mjini wangoje pilau. Akae magodi akae hapa ngoja pilau. Hapana, wangoja umbea wale. Sheikh ni nani? Ndio wangojaje. Twafika pale tumekaa kwa mzee, kumbe mzee Mwinyi kaja. Kamusu safari kwenda Lamu, akarudi Manyinyi, akaingia pale akakaa na watu pale akakaa. Mzee Ali akamchukua kidogo akamkaribisha, tukakaa, akaitoa kuweka barazani. Asema nimekuja wanangu, nimeona kuondoka bila kuja kuwaweka viongozi siwezi. Moyo umenisuta, lazima nije niweke viongozi. Na mimi mwenyewe niko nyuma yake. Muhammad Ali ni nani? Akaambiwa ni huyu. Bahati nzuri mzee Mwinyi naye ananijua. Sheikh Shabani alipotoka Lamu kusoma, alipokuja Tanga alikaa kama miaka 6, alafu alinichukua mimi kwenda Lamu kwenda kutembelea mashehe wake. Kwa hiyo nilikaa nyumbani kwa mzee Mwinyi mimi mwezi mzima. Yeye anatembezwa na masharifu kila msikiti akatoa mawaidha ya Sheikh Shabani, kila mara mimi niko pale. Akaambia Sheikh Muhammad Ali ndio huyu, wewe utakuwa khalifa wa kwanza baada ya Shabani. Huyu ni bosi wangu, na wewe Salim Zuberi utakuwa khalifa wa pili baada ya Shabani. Ahmad Muhammad naye akamwambia huyo hapo, na wewe utakuwa khalifa wa tatu badala ya Salim Zuberi, na wale wenzenu ambao hawapo mtaungana. Ana maana Sheikh Zaidun hakuwa kule, Sheikh Salim Kassim hakuwa kule. Tukawa watu wangapi? Watano. Vile vile Sheikh Shabani aliposema kwamba nyinyi watu watano mkija mkishikana hivi mtaongoza. Tukawa sasa mimi khalifa wa kwanza ni Sheikh Muhammad Ali, ndio bosi wangu. Khalifa wa pili ni mimi, khalifa wa tatu ni Sheikh Ahmad, khalifa wa nne ni Sheikh Salim Kasim, wa tano ni Sheikh Zaidun. Mzee akatukabidhi akaondoka.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.